Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mtendaji wa klabu hiyo Senzo Mazingisa akizungumzia usajili na vipaumbele vyao katika msimu huu. Tumsikilize, japokuwa ndo yale yale uliyosema kwamba wale akina nani wale ambao wamesema Haji wale akina nani wale
Eh? Wewe wenzetu, wenzangu na mimi.
ambao Haji amewasema, kuna jina ametumia hapo. Haya bwana, tutaelewana tu huko.
Si ndio akina wenzangu na mimi ambao hatujui lugha na nili kule aliyokuja na meli.
Tutaendelea, tutaelewana mbele mbele ya safari.
Tutaelewana tu mbele ya safari, nafikiri mchezo.
The focus of Simba Sports Club currently is to finish the league.
Tunachokiangalia Simba Sports Club kwa sasa ni kumaliza ligi. Baada ya kumaliza ligi tuhakikishe tu katika msimamo wa juu na tushinde ubingwa.
After we finish the league, we are on top of the league, we win the league.
Na pia tunaangalia kushinda ubingwa wa FA Cup.
We still have an FA Cup that we need to focus on. So currently, I know the questions are very, very, very mounting in terms of who have registered, what is the plan.
Lakini sasa hivi tunapokea maswali mengi sana ya mashabiki, hasa akituuliza tumejipangaje. Lakini nataka niwaambie mashabiki wetu kwamba bado tunaangalia namna tunaweza tukamaliza ligi, lakini pia tunaangalia namna ambavyo mwisho wa ligi tutakavyokuwa tumeshinda ubingwa na tayari tuwe tumepata nafasi ya kuiwakilisha nchi katika CAF Champions League.
I want to calm our fans down and say to them, we are focusing on finalizing the league. We are focusing on making sure that by the end of the league, we are on top of the log. We have qualified for the CAF Champions League. So currently, there is some movement around the existing players that we have contracts coming to an end.
Lakini lingine tulionalo ni pamoja na kuhakikisha tunawabakiza wale wachezaji ambao mikataba yao inaelekea kuisha.
We are talking to those players.
Tumeanza kuzungumza nao na tayari baadhi yao tumeshafikia pazuri na wengine tayari tumeshamalizana nao na kupewa mikataba mipya, na sasa tutakuja kuwatangaza hivi karibuni.
We are almost done with some of them. We will make announcements. We ask our fans, give us a chance, allow us to do our work with our technical team.
Sasa niwaambie mashabiki wetu watupe nafasi, tunafanya kazi yetu ipasavyo, na tayari technical bench washatoa ripoti, mambo yote yanaenda vizuri, na wavute subira, baadaye watajua kile kinachoendelea.
As soon as we've got news about players, we will come back to you and let you know. For now, we are focusing on the league, focusing on those players' contracts that are coming to an end, and we will announce which players we've signed, those that are in the team.
Kwa sasa tunaangalia kwanza ligi, tunaangalia pia wachezaji wale ambao mikataba yao imekaribia kuisha ili waweze kusaini ili waendelee kubaki katika timu.
The new registration for new players coming in, we will make big announcements. For now, give us time. Let's focus on the league. The league has to finish, and then we'll take it from there.
Lakini kwa swala la usajili mpya tutakuja kufanya usajili mkubwa.
I think that's it for now. I don't know if there's other news.
Kwa hiyo mtulie ili tuweze kufanya usajili huo, na kwa muda huu tuweze kutimiza majukumu yetu yaliyoko mbele yetu. Senzo Mazingisa.
Ungenge ni hatari. Hapo ilibidi tuombe msaada wa mtafasiri kidogo.
Ilibidi tumtafute nani aje nani kwanza atafsiri, afu na sisi turudie tupite umomo.
Lakini uzuri imeeleweka.
Ya sana nafikiri imekuwa ni ugonjwa kwamba inafika wakati kama huu hasa katika vyombo vya habari, ili swala ukiangalia ambacho labda leo wanaweza akazungumza kwa kauli yao wenyewe viongozi wa vilabu hivi, inaonekana swala la usajili bado, lakini katika vyombo vya habari inaonekana usajili tayari unaendelea. Wewe kwako hili limekaaje?
Unajua kama ulivyosema kuna usajili wa sehemu mbili. Kuna usajili wa kwenye vyombo vya habari na usajili halisia wa sehemu husika kwenye timu husika. Ndio maana kuna hizi rumors. Sasa hivi utakuta msikilizaji anatuma message anakwambia usajili wa Okwi umefikia wapi, wakati ni kitu ambacho hata kwenye timu hakijawahi kuzungumzwa. Kwa hiyo usajili kwenye vyombo vya habari kuzungumzwa, uwezo ukananili. Maana sisi tupo kwa ajili ya kuleta ule utamu wa michezo. Sasa linapoibuka jambo na sisi tunalipeleka kwa msikilizaji, bana wanamtaka huyu, lakini siri yenyewe wanaijua timu yenyewe husika. Kama ulivyomsikia anazungumza swala zima la usajili, hicho ndio halisi kuhusu swala la usajili. Kama msikilizaji akawa anasikia kwamba Simba washaanza mazungumzo na mchezaji gani, lakini hichi alichokizungumza ndio halisia yenyewe.
Na watu washaanza kuzungumza kwamba huyu ni Shonga. Sasa mimi sijui bwana, sitaki kuzungumza sana kuhusiana kama ni Shonga au ni nani. Sasa bwana, tukiachana hayo mambo ndani ya Simba ni kwamba wengi tunamfahamu Shiza Ramadhani Kichuya. Shiza Ramadhani Kichuya bwana tayari amerejea, yupo hapa nchini na nafikiri karibia nusu msimu sasa amekipiga katika mechi kadhaa. Sasa bwana Kichuya amezungumza mambo mbalimbali ambayo yamepelekea yeye kuwa pale alipo, kwa maana ya kiwango chake kuwa vile, lakini pia kuweza kurudi mpaka hapa nchini. Shiza Kichuya amesema mengi sana, lakini sitaki kuzungumza, yeye mwenyewe atatuambia kilichoendelea. Huyo hapa Shiza.
Unajua mchezaji anatakiwa awe anacheza muda wote, kwanza kugain ile confidence ya kusema ya kuwa yani ana uwezo, ana uhuru wa kufanya kile ambacho anachojisikia. Nilivyokuwa Uarabuni nilikaa zaidi ya miezi 8 bila kucheza mechi, na mazoezi nilifanya miezi 3, afu miezi 5 yote nikawa sifanyi mazoezi, tukawa kama tupo kwenye malumbano. Kwa hiyo vitu kama vile kwa mchezaji hauwezi ukarudi tu ndani ya miezi 8 ukasema umerudi afu uanze kucheza, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwanza nilirudi ni mtu tofauti, nilikuwa ni mnene.
Kwa hiyo nimechukua muda mrefu kwanza kupunguza mwili, alafu nianze tena kuchukua muda mwingine wa kuanza kufanya arudi Kichuya yule ambaye watu wamemzoea. Na haitochukua muda mrefu mpaka sasa hivi vitu ambavyo unaweza nikasema, sababu mwili wangu uliokuwa mkubwa tayari ushapungua. Hata hivi karibia tulivyokuwa na vikao baada ya kupima uzito nikajikuta na kilo zile ambazo mwalimu kwanza anataka. Kwa hiyo sasa hivi ninachokifanya ni kufanya mazoezi. Nakuja hapa nafanya mazoezi, lakini tayari na programu kutoka kwa mwalimu nakuwa nafanya. Kwa hiyo nikija hapa nakuja mimi kama mimi, lakini tofauti na hapa tayari na programu ishapewa kwa ajili ya mazoezi. Ndio maana unaona sasa hivi kwanza nimepungua. Asilimia kubwa wanatamani kumuona Kichuya akiwa anacheza. Sijui unajua, na napokea maoni mengi kutoka kwa mashabiki zangu na ambao wanampenda Kichuya, na asilimia kubwa Watanzania wengi wanampenda sana Kichuya, na unakuta hata sasa hivi wengi wanaumia, kwa nini Kichuya hayupo kama vile ambavyo tunavyomzania. Hilo ni swali ambalo nakutana nalo sana sehemu nyingi. Muda si mrefu wanaweza wakamuona yule ambaye wanamtarajia wao.
Miezi kadhaa 8 hachezi mpira, yuko kwenye marumbano, kiwango chake ndo hicho. Wewe sasa ndo ungekuwa meneja wake na unamshauri, ungemwambia nini?
Kikubwa aanze kujifua upya. Maana kama muda mrefu alikuwa yuko yani tuseme naita misukosuko katika kazi, inamfanya hata kama anapiga mazoezi si kivile, kwa sababu kama unafanya kazi na stress huwezi ukaifanya katika 100%, lazima kuna asilimia zinapungua. Sasa kwa sababu amerudi yuko hapa, basi ajikite kwenye mazoezi zaidi ili kurudisha kile kipaji chake kabisa, ile lenki kabisa kipaji chake. Lakini sasa hivi ukimweka uwanjani si kivile kama tunavyomfahamu.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.